Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-insana min tin wa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Wa usalli wa usallim ala man arsalahu rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi waltazama bitariqatihi, amma ba'd. Uhayyikum bitahiyati al-Islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawakaribisha tena katika kipindi chetu insha Allah, leo ikiwa ni halaka ya 5. Tuendelea kuzungumza masala ya vijana, ikiwa leo tutamzungumzia kijana kama a confused identity, kijana aliyechanganyikiwa ama kutojielewa kwa vijana. Ama kwa hakika ndugu zangu, Uislamu unatulazimu kutamka haki na kuilingania haki na kuitetea haki bila ya kujali yule atakayesikia, je, atakuamini ama hatoiamini haki kama hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Baada ya kutoweka ama kuangushwa kwa dola ya Kiislamu, baada ya kutoweka kwa kutabikishwa kwa nidhamu ya Uislamu katika mgongo wa ardhi ambayo iliweza kutabikishwa kwa zaidi ya miaka 1300, sisi vijana wa sasa tumejikuta tumezalika katika mifumo ama nidhamu ambazo kihakika zagongana moja kwa moja na akida yetu. Tumezalika katika mifumo ambayo kihakika inafisidi mabongo yetu na kutabikishiwa hukumu ambazo zenda kinyume na dini yetu. Na Uislamu leo unapatikaniwa universally, lakini haupatikaniwi internationally. Universally ni kuwa alhamdulillah Uislamu umetapakaa kila mahali. Nenda kokote isipokuwa utapata Waislamu. Alhamdulillah. Hii ni kuwa inapatikaniwa ama Waislamu wanapatikaniwa universally. Lakini internationally ni kuwa Uislamu hauwi represented. Uislamu hauwakilishwi kama dola, kama identity yake ya kipekee yake, kama serikali katika ulimwengu. Mifumo miwili haiwezi ikatawala wakati mmoja. Haiwezekani wakati huo huo sisi tunatabikisha Uislamu kama mfumo kamili wa maisha na wakati huo huo sisi tunautabikisha urasilimali. Urasilimali ni kitu tofauti na Uislamu, ni akida mbili tofauti. Akida yao haikubali dini ndani ya maisha, na akida yetu, dini yetu ndiyo maisha yetu. Na mapambano haya ni ya kudumu. Walipambana wakomunisti na wakapitalisti, na kwa kutoweka ukomunisti leo mfumo wa kiilmania wa capitalism leo hauna mfumo wa kuweza kupambana nao isipokuwa ni mfumo ambao ni wa Kiislamu. Ndiposa twaona leo Uislamu unavamiwa kila mahali. Katika kampeni yao ya kuweza kufisidi mabongo ya Waislamu, hususan wanaolengwa zaidi hapa ni vijana. Dola kama hizi zimeweza kuandaa mikakati mingi ya kuweza kufisidi mabongo ya Waislamu katika nchi za Kiislamu na hata huku kwetu. Ama leo mtaziangazia njia mbili ambazo ni muhimu kwao kuweza kuzihakikisha zinatekelezwa katika mujtama wa Kiislamu na katika njia ambazo wanazotumia kupenyeza fikra zao.